Nasema hakuna kitu kama nafsi kutosheka. An-nafsu tajza, nafsi inababaika, an takuna faqira, kwa fukara. Walfaqru khairun, na huenda ikawa ufukara ni bora, min ghina, kuliko utajiri, yutghiha, ambao utamweka mahala pabaya kesho siku ya Kiyama. Lakini wewe ukisikia kwamba utajiri utakuweka pabaya, unasema bora utajiri wa kuniweka pabaya kuliko huu maskini nilionao hapa ulimwenguni. Usema ya Rab, nipe utajiri hata kama utanipeleka motoni, nipe hivyo hivyo, hata kama utanitesa mie, lakini ingalau ni ukate waya hapa ulimwenguni. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina nufus, na utajiri wa nyoyo, hiya alkafa, hiyo ndo inatosha. Fa in abat, ikiwa hakuna utajiri wa moyo, fajamiu ma fil ardi la takfia, hata upate mali zote wanazozimiliki watu wa ulimwenguni bado zitakuwa hazijakutosha. Lau kana libni adama wadiyani min aldhahabi, hadithi ya Mtume, angalikuwa mwanadamu ana milima miwili ya dhahabu au majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, labtagha lahuma thalithan, angeomba apewe watatu. Mbili zile zisingemtosha, angeomba na nyingine ya tatu. Nani katika watu mnaowajua wana mamali na mapesa alokaa nyumbani kwake akasema sasa hivi nakula pesa zangu tu basi, tena kutafuta pesa? Bali hata vibiashara vidogo vidogo wanavyovifanya watu, na yeye ataviingilia vile vile avifanye, kwa sababu bado hajashiba na mali yake, pesa bado anahitaji. Kila mmoja anasema ithnani la yashbaani, wawili hawashibi, talibu malin wa talibu ilm, mwenye kutafuta pesa na mwenye kutafuta elimu, hawa wawili hawashibi hawa. Mtafutaji elimu akikuona na kitabu kidogo, hebu nione kidogo, atafungua na asome, kikimpendeza na kichukua. Na mwenye kutafuta pesa vile vile ataambiwa leo bwana, kuna biashara gani hatujaingilia. Akisikia kuna watu wanauza kitu fulani fulani cha ajabu ajabu, na atajaribu. Hali hii kwa sababu dunia tumeiweka mbele. Sasa na mambo mengine sasa hapo hapo kwamba dunia mtu kaiweka mbele kiasi hicho na Mungu kamsahau kwa kiasi kikubwa. Angalau dunia kaiweka kama alivyoiweka na Mungu anamtambua vilivyo, kwa sababu sio kila tajiri ni khabith, wala sio kila mali mwenye mali ni khabith, bali inaweza kuwa ni wasila miongoni mwa wasailu da'wa, wasail za kupeleka dini mbele. Ndio maana Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli. Tunawapa hongera wale ambao wao wana uwezo na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kupeleka dini mbele kwa uwezo waliowapa Mwenyezi Mungu. Wanajali maslaha ya ummati Muhammad, ndugu zao Waislamu kila uchao. Hawa Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki tena na tena na tena mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua roho zao salimin. Tunawaombea Jannatul Firdausi wa riyadhiha, kwa sababu wanapeleka umma. Leo wanatoa zawadi kwa watoto wa Kiislamu ambao wanasoma Qur'an, wamehifadhi Qur'an juzu 30. Anatoa zawadi nono kwa mwenye kuhifadhi Qur'an. Kama sisi hatuna mali ya kumpa, yeye katoa mali kumpa, tunamwombea dua. Au leo anajenga madaris watoto wanasoma, au anajenga mustashfa watoto wanapata ilaji, au anajenga misikiti watu wanasali, au anasaidia umma kupeleka jihad na dawa fi sabilillah. Barakallahu fihim, Mungu awabariki kulluhum ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, hali hii ya kupenda dunia itatupeleka mahala pabaya kama hatutotumia akili zetu. Tumuombe Mungu